Kikosi cha wachezaji 28 wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars walioitwa na kaimu kocha wa timu hiyo Etienne Ndayiragije, ambacho kinajiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Rwanda Oktoba 14, 2019 Kigali, ambako ni kikosi kilichotajwa cha wachezaji 28 ambacho kinajipanga na mchezo huo wa tarehe 14 Oktoba 2019 ambao utachezwa kule Kigali, mchezo wa kirafiki. Na mchezo huu pia wachezaji hao wametajwa bila ya Aishi Salum Manula, mchezaji wa Simba goalkeeper, lakini na kutajia listi rasmi ya wachezaji waliotajwa. Namba moja ni Juma Kaseja kutokea KMC, Metacha Mnata kutokea Young Africans, Saidi Kipao kutokea Kagera Sukari, Salum Kimenya kutokea Tanzania Prison, Shomari Kapombe kutokea Simba Sports Club, Gadiel Michael kutokea Simba, Mohamed Hussein kutokea Simba Sports Club, Kevin Patrick Yondan Cotton kutokea Young Africans, Erasto Edward Nyoni kutokea Simba Sports Club, Bakari Nondo kutokea Coastal Union, Himid Mao Mkami kutokea NP ya Misri, Jonas Gerard Mkude kutokea Simba Sports Club, Kevin John kutokea Under 20, lakini Farid Hamusa kutokea Tenerife Spain, Adi Yusuf kutokea Solihull Football ya England, Idi Seleman kutokea Azam, Mudathir Yahya kutokea Azam, lakini pia Salum Abubakar Sure Boy kutokea Azam, lakini Frank Damaya kutokea Azam, Mzamiru Yassin Selembe kutokea Simba Sports Club, Shabani Idi Chilunda kutokea Azam, Ayubu Lianga kutokea Coastal Union, Abdullah Aziz Makame kutokea Young Africans, Andrew Sinchimba kutokea Coastal Union, Miraja Thumana kutokea Simba Sports Club, Faisal Salum Toto kutokea Young Africans, Mbwana Ali Samatta kutokea Genk ya Ubelgiji, lakini pia Simon Happygod Msuva kutokea Al Jadid ya Morocco. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 28 kilichotajwa kutokea Taifa Stars, ambako kimetajwa na kaimu kocha Etienne Ndayiragije, ambako kitajiandaa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Rwanda Oktoba 14, 2019, na mchezo huu utachezwa kule Kigali. Na nimekutajia wachezaji kadhaa wa kadha, ukiona ni kwa namna gani pia idadi ya wachezaji imeweza kuwa mchanganyiko mkubwa, kwa sababu kuna wachezaji kutoka Tanzania Prison, kuna wachezaji kutoka Coastal Union, kuna wachezaji kutokea Kagera Sukari, lakini pia kuna wachezaji kutokea KMC, kuna wachezaji kutokea Salat England na kuna wachezaji kutokea Azam, wachezaji mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, tukutane wakati mwingine tena kunako taarifa zingine mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri na kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante kwa kuendelea kuwa nasi kwa wakati wote huo, lakini pia nakwambia kesho na subscribe channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele. Baada ya hapo utakuwa sehemu sahihi ya wapokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali.